Malengo na matarajio ya dirisha kubwa, timu yetu itafanya vizuri. Kuna wachezaji wamesajiliwa wakiwa bora, wameshindwa kuonyesha uwezo. Simba wanahitaji kufanya vizuri ili timu yao imani irudi na watu wafurahie. Simba ni klabu ya mpira, lazima watu wafurahi. Wachezaji wameshindwa kupambana, wamekatwa, wanaletwa wengine ambao watakuja kupambana. Na hata hawa wasipofanya vizuri dirisha kubwa watatolewa, wataingizwa wengine. Maisha ya mpira, hayo ndo maisha ya mpira, kwa sababu klabu ilipoanza mpaka leo tuna miaka, nasikia mwakani tuna mwaka huu si mwakani tunafika miaka 90, bado miaka 10 tufike karne. Wachezaji wangapi washapita? Leo tukiacha tukaja kuweka wengine, kuna tatizo. Kama hujapambania klabu yetu vizuri na wewe tumekuajiri, hautotoboa na sisi. Utaondoka, atakuja mwingine kulikava nafasi yako. Hayo ndio maisha ya mpira. Ndio maana wale walioondolewa wengine wameuzwa, thamani imepanda. Mpaka mchezaji unaenda kumuuza, ina maana yule mchezaji kiwango chake kimepanda, thamani imepanda. Leo pesa tuliomuuza Ahoua na Civil Dese sio pesa tulionunua, tumepata faida. Kwa hiyo tunawachukua wengine ili tupate faida zaidi. Kwa watakayecheka hata wacheke, sisi mchezaji hatumshawishi kwa kiduka cha nguo kidogodogo na kumtafutia mwanamke mnene ili mradi ambakize Tanzania. Sisi ni watu wa biashara, business dada. Ukifika bei tunakupa mchezaji, unaondoka naye, hatutaki ubaki hapa Tanzania. Sisi tunataka mzigo na tunaileta bora, na ndio maana sisi na ndo scout wa vilabu vyote. Jicho la Simba likiona mwingine atakwambia tumepola, tumepola. Wewe nitajie ile klabu yetu kubwa mnaisema kila mchezaji anasema ametupola sisi kwa sababu ya jicho tuliona. Sasa wanakosea, tunaona wanachukua jicho namba tatu, si namba moja ndio tunachukua sisi. Mfano nimewapa
Kuna jicho mahali mliliona lakini mkashindwa kuchukua.
Winga Libasa Gwe, watu wameenda kuchukua Okello.
Mangungu alitamka live live bila kuficha, alisema tulikuwa tunamhitaji Allan Okello lakini tukashindwa kumhamisha kumleta Simba.
Kwani anafanya usajili Mangungu kwenye Simba? Alisema tu ili mradi avimbe.
Oh.
Simba kuna watu wanafanya usajili dada. Sikiza nikwambie kitu bwana. Simba kuna kamati ya usajili. Muulize Mangungu yeye kamati ya usajili yupo. Wewe umemsikia mwenyekiti wa kamati ya usajili akisema kwamba sisi tulipata Okello tumeshindwa?
Mangungu ndo akasema.
Mangungu mwenyekiti wa wanachama. Simba ina wanachama, upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Alafu kuna kamati ya usajili. Ushamsikia mwenyekiti wa kamati ya usajili anasema kwamba sisi tulimpata Okello? Mangungu acha aseme anachojisikia. Si mwenyekiti.
Usajili pia wa dirisha kubwa mlimuhitaji Okello.
Nani?
Okello mlimuhusisha sana.
Mashabiki.
Sasa hivi
Mchezaji wa mashabiki. Sisi hatusajili mchezaji wa mashabiki. Tunasajili mchezaji wa kuleta faida katika timu yetu. Wachezaji wote wana kiwasha. Mpaka yule nani yule Bwenzi ana kiwasha. Bwenzi sasa hivi anacheza Mashujaa, ana kiwasha. Sio huyo tu. Wachezaji wana kiwasha wengi, mbona mnataja hao? Leo Karabaka ana goli 5 ana kiwasha. Mbona umtaji Karabaka mpaka umtaji Okello? Karabaka na Okello winga bora nani? Karabaka leo ana goli 5 tena kwenye timu ndogo anaipa ubingwa. Anaipa magoli. Goli 5. Paul Peter Kasunda ana goli 5 sijui ngapi. Mbona hawamwataji mnataja Okello? Au kwa sababu yuko kwenye timu la kusifiwa? Wachezaji wapo ndani. Sasa uongo tunazungumza. Leo watu wako raundi ya 7 sio ya 8 ya 9 Yanga. JKT leo Karabaka na goli 5. Tena yeye ndo anaamua mechi dakika za jioni, mechi karibia 4-5. Paul Peter hawaimbwi hao. Wanaimbwa kina Okello tu alikuja juzi. Waimbeni na hao. Na wenyewe sio wazuri hapo tena kwa bahati nzuri wale watu wa Tanzania hapo wanafunga.
Basi tumuimbe Jonathan Sowah.
Soa na yeye lazima aimbe kwa sababu mpaka sasa hivi ligi imesimama. Sisi tumecheza mechi 6. Tuna kipolo kimoja. Ana goli hizo na kafungiwa mechi 5. Yeye yule bora. Kuna watu ligi tokea imeanza washambuliaji hawana goli. Wapo wengi tu.
Ukimzungumzia Dube ana
Ndio shida sasa, mnataja matimu yenu makubwa. Kwenye hii ligi kuna timu 16. Kwani zingine sio timu?
Unasema kuna mshambuliaji hana goli.
Wapo wengine kwenye timu zingine.
Dube mpaka kaombewa, alikuwa afungi. Kaombewa kwa bwana, sijui kwa nani, kwa kaombewa. Watu wamekesha, wamefunga dawa viunoni, wamefungua, wame maombi yote unawajua wewe duniani. Na ndio sasa hivi ndio anafunga.
Shabani, tukizungumza sasa katika mechi 16 za klabu bingwa barani Afrika, Simba pekee ndio timu pekee ambayo haina pointi hata moja. Pengine wewe kama influencer mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, mwanachama, unawaambia nini mashabiki wa wekundu wa Msimbazi kuelekea tarehe 1 ya Februari mwaka 2026 kuelekea mchezo mgumu, pengine ndio michezo pekee mliobakiwa nayo mitatu na mnahitaji alama tatu pengine kuweza kuvuka hatua ya robo finali?
Mimi sio influencer. Mimi kiongozi wa tawi. Yes. Yaani mimi napenda niitwe kiongozi wa tawi. Mimi ni kiongozi wa tawi.
Kiongozi wa tawi.
Na naizungumzia Simba nikiwa kama kiongozi wa tawi. Naizungumzia Simba nikiwa mwanachama. Sawa. Kwa hiyo mimi naizungumzia Simba kama vile ilivyo. Ndio maana unakuta hata ninapoongea na nyinyi, naongea kitu ambacho nakifahamu hiki naweza na nakizungumzia na nauhakika nacho. Sizungumzi kitu cha nje ili mradi nipate ma viewers kwenye mitandao. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo. Leo klabu yetu ya Simba, si wote tunahitaji mafanikio, ila tumetetereka, lazima tukubali Simba tumeteleza. Tunataka kurudisha imani yetu ya Simba. Leo nimemsikia afisa habari wangu katika hamasa anasema Simba sio ya kiongozi, Simba ya kwako wewe mwana Simba, popote ulipo. Kiongozi anaongoza afu anatoka. Historia ya Simba aondoke nayo kiongozi mgongoni wala mfukoni. Tukishinda inabaki na tukifeli inabaki. Tupambanie Simba kama Simba logo, sio tushinde kupambania Simba kwa sababu Shabani kiongozi namchukia. Hivyo vitu hakuna. Ndio maana unaniona mimi kila ninapoenda, kama na uwezo naenda, kwa sababu najua kazi yangu na wajibu wangu kuhakikisha Simba nafanya vizuri na mimi support yangu lazima ipatikane. Kesho tunacheza dhidi ya Mashujaa. Nimewahamasisha wanachama wangu na watu wengine, twendeni tukasapoti timu yetu. Jumapili nahamasisha watu wengine, twendeni uwanjani. Kuna wengine ninavyozungumza wanabeza na wanatukana, wao shauri yao. Mimi sijaja Simba kwa sababu ya kubeti. Mimi nimekuja Simba kwa sababu ya furaha ya moyo wangu. Kuna watu wanabeti, kuna watu kwenye mikeka wanaua Simba ifungwa pate hela. Mimi hata unikate kichwa siwezi kuiua Simba katika kubeti, bora nikose hela. Ndio maana kuna watu leo Simba inapoenda vibaya vibaya, mikeka yao inachanika, wanachukia. Mimi Simba dada, mimi nikwambie ukweli, atakayekubali atakayechukia, kwa binafsi yangu mimi Simba na naipenda Simba, sio kama kwa kuungaunga mwana kwamba nimemwona si nani. Mimi Simba imeanzia toka kwenye mizizi yangu, mie Simba. Kwa hiyo Simba inapofanya vibaya niko nayo, Simba ikifanya vizuri niko nayo. Na sasa hivi najua wakati huu utapita, na hatuna baya hilo kama watu jinsi wanavyosema. Baya tu wao wanaolitangaza wao, sisi hatuna. Kuna timu zipo Tanzania mpaka nje, sababu kuna watu ukitoa mfano wa nje anakwambia oh, huwezi kufananisha na nje. Mpira ni ule ule. Sheria 17 za Ulaya na sheria 17 za Tanzania ni zile zile. Kasoro wao wana timu 20 au 25, sisi tuna timu 16. Kwa hiyo sheria za mpira ni zile zile. Matokeo ya mpira kutia mpira golini, golikipa kakaa ni yale yale. Kasoro wale wako Ulaya, sisi tuko Tanzania. Arsenal wana zaidi ya miaka 10 nao ubingwa hawana. Na hao wengine wanaojifanya kukandia Simba kwamba amefanya vibaya hapa miaka hii minne hii, hao ni Arsenal na wanashangilia, utasema amepagawa. Na miaka ubingwa na miaka 13 14 hawana. Mimi mwenyewe Arsenal na mpaka leo na support. Tukikosa ubingwa nasema da, Mwenyezi Mungu atajalia tutabeba. Lakini mpaka leo ni Arsenal na mimi Simba. Miaka 4 tumebeba, nimefurahi. Minne hii sisi tumechukizwa, naungana na wenzangu. La msingi wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba tuunge mkono timu yetu, tuachane na hawa wanaobeti wenye mikeka, tuachane na hawa watu, kwa sababu kuna watu wao wanaiponda Simba kwa sababu mikeka yao imechanika. Kama umependa timu kama timu, matokeo ya mpira ya dakika 90 yakitokea, hayo ndio matokeo yako wewe. Sasa tukasupport timu yetu. Kesho twendeni Meja Isamuhyo tukasupport Simba yetu, mechi dhidi ya Mashujaa, mechi tafu, mechi saa 10. Jumapili tarehe 1 twendeni Benjamin Mkapa tukasupport timu yetu Dhidi ya Esperance. Malengo na nia ya kwenda mbele tunayo, hata kama upande fulani mguu uko nje, mwingine uko ndani. Tukishinda mechi hiyo ya Esperance, tutaomba Mungu bado tutaenda, tusimalize tukiwa hatuna pointi. Nia yetu sasa hivi tupate pointi zote 9. Litakalotokea tumekubaliana nalo, ila pointi 9 tuwe nazo mkononi. Likitokea tumetolewa na pointi 9 sawa, likitokea tumeenda na pointi 9 sawa, lakini pointi 9 hizi lazima tusapoti kwa wote, tuache maneno ya propaganda na porojo, tukate tiketi. Nimeona wameweka viingilio rafiki. Mechi ya kimataifa kiingilio shilingi 3,000, hela ndogo sana kiingilio cha chini.
Unatamani kuona viongozi waweke viingilio kwa ajili ya mashabiki kuweza kuingia?
Viingilio lazima, kwa sababu Simba ni klabu yenye thamani. Kitu cha thamani hakiwezi kutoka bure. Si klabu yetu ina thamani dada, ina thamani sana. Yaani tunaidharau wenyewe, ila Simba ina thamani. Thamani ya klabu ya Simba kwenye CECAFA hamna klabu nyingine zaidi ya Simba. Si tuna thamani, tunajithamini. Ndio maana unaona mechi zetu lazima utoe kiingilio, kwa sababu hata ile thamani ya klabu ya Simba inakuja kutokana na mzigo, sio inakuja bure bure. Vilabu ambavyo havina thamani vinajulikana, Masingida hayo, Maazam, Sui, Majuma Mwiko, hao ndo hawana thamani, ndio maana bure. Si klabu yetu na thamani dada, hauwezi kwenda bure tu, lazima uchange. Kuna stori unasema asochanga asile. Hapa Simba kama hujatoa uangalie mpira bure. Hapa lazima utoe mzigo, lazima utoe kitita, lazima. Huwezi kuingia mechi bure. Hii timu ya imekuwa shangazi yako hii, au labda hii timu familia yako, kwamba eti wewe baba au nani. Hii timu inaendeshwa kwa pesa, lazima utoe hela hata kidogo. Hamna bure bure, hakuna bure. Tukate tiketi 3,000 mzunguko, 5,000 C, 10,000 VIP B, 20,000 VIP A. Maplatinum tuachie maafisa. Mi kwangu buku tatu na hapa ninapokuambia nishakata. Hata unipe VIP A pale ya maafisa Sky. Mimi napenda sehemu watu wa vibe kama hivi na Kigoma kinagongwa, ningekuwa embe dodo, ningeila na majani. Hii Simba naipenda. Mimi hiyo ndo sehemu yangu sasa. Yaani hiyo mimi muda wote naruka tu naruka nao. Sasa nikikaa VIP siruki. Ndio maana ya buku tatu nishakata. Na vijana wangu wa ngoma tayari nishawakatia. Na wengine wakija tukamasike wote tukacheza embe dodo Benjamin Mkapa, kesho tukaianza embe dodo pale uwanja wa Meja Isamuhyo. Na tuwaambie wachezaji kesho tunaenda Meja Isamuhyo, waone kwamba sisi tunathamini timu yetu, tutasapoti kwa hali na mali, na wao watulipe kuanzia kesho Meja Isamuhyo, na watulipe Jumapili zidi mechi ya Esperance, na tutakuja uwanjani na tutaimba embe dodo mpaka mpira unaisha, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata matokeo.
Binafsi wamekusikia. Shukrani sana, tuje kuzungumza mengi zaidi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu awaamshe salama wachezaji wetu, ila tuwaambie mashujaa, tuwakanye. Mpira ni sehemu ya starehe, wasicheze kwa sifa wakaumiza wachezaji. Tuna kazi ya nchi Jumapili. Nashukuru sana.